وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. Ndugu zangu, nichukue fursa hii muhimu ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Allahu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Lakini pili, tunazidi kumshukuru Allahu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakununa thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ukizingatia mtume mwenyewe anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa maombi kwa ajili ya watu wake, na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu, au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Dakika moja tu, hebu kila mmoja aelekeze fikra zake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema yule mshairi wake Hasanu Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona.
Na mbora kama wewe, wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Haya ni maneno ya Hasan Thabit, mshairi wa Waislamu wote ulimwengu mzima. Lakini ziada ya maneno akamuongeza Mtume akisema, qiyamun liazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba wa maneno haya, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na daraja kubwa kwa Allah, utafikiri aliyemwambia Mwenyezi Mungu, na kuomba unipe sura hii, lakini pia unipe macho haya, lakini pia unipe baba huyu na mama huyu, na pengine jina lake liwe hivi. Kwani hata ile nasaba ya Bwana Mtume Muhammad ni katika miujiza yake. Anasema khairul abid ma humid wa ma ubid wa khairul asma'i abidullahi wa abidurrahman. Yale majina mazuri watu kupewa, masnuna, majina mazuri ni mtu kuitwa Abdullah au kuitwa Abdurrahman. Tayari wewe Muhammad, baba yako anaitwa Abdullah. Na kipindi huyu Abdullah anazaliwa Maka, watu wa history wanasema wengi waliitwa Abdu, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzz, lakini baba yake Mtume Muhammad akaitwa Abdullah. Mamake ni nani? Amina, amani, tulivu. Mpokezi wake Shufaa, uombezi, au Thuwaiba minathawa. Alomnyonyesha maziwa yake anaitwa Halimatu Saadia. Ile hilmu na saada au pole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Na mwenyewe anaitwa nani sasa? Anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki Beki anasema kullu ma talaat shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi, mara milioni ya mara linapita jina la Mtume Muhammad katika ndimi za watu, katika ndimi za Waislamu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndio maana sisi ni taklifu kwetu, tumetaklifishwa kuisoma historia ya Mtume Muhammad ili tupate kumjua, kumfuata, kumpenda. Naam, Sayyidina Zainul Abidin, huyu ni kitukuu cha Mtume Muhammad, maanake ni mtoto wa Sayyidina Hasan, Hasan ibn Ali. Anasema kunna nuallamuna almaghaz kama nuallamu suratun min alquran alkarim, sisi tulikuwa tukisomeshwa maghazi. Ukisema maghazi au ghazwa ni vile vita ambavyo mtume yeye mwenyewe alipigana kwa mkono wake. Na ukiwaambia Waislamu mtume alipigana, mara nyingi fikra zinakwenda mbali sana. Alipiganaje mtume huyu? Alikuwa mpole, mcheshi, mwenye huruma, Harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Alipigana Mtume sehemu ya ukali, alikuwa hataki maskhara. Kwa hiyo ukisema ghazwa, alipigana vita 27. Ama ukisema saria, ni vita ambavyo Mtume alituma jeshi hakwenda, hivi vilikuwa 47. Kwa hiyo alikuwa anasema tulikuwa sisi tukisomeshwa vita hivi kama tunavyosomeshwa sura ndani ya Qur'an, na tukiambiwa huu ndo ulikuwa utukufu wa baba zenu wa ajdadikum, ingekuwa sio hivi vita wasingetukuka babu zenu. Na kweli ikhwatal iman, ama leo introduction ya muhadhara wa leo usiku wa leo hapa Masjidi Kichangani Magomeni ni muhadhara wa ndoa, japokuwa abradha anawiya headline, kichwa chake cha habari kinasema hakuna mwanamume mgumu mbele ya mwanamke anayejielewa. Kwanza nashukuru Sheikh Suleimani anatupendelea kheri sisi wahadhiri, ana roho nzuri, ana mapenzi na wasemaji. Mwenyezi Mungu amwezeshe na amfungulie kwa hilo tu. Lakini pia akanipendelea kheri, nikajua atanichagulia mada, akanambia utakuja na mada gani? Na mtu akiwa ni muhadhiri, ukimchagulia mada hapo ndo umemvuruga kabisa. Kwa hiyo atatizama ile ambayo ameitalii vizuri. Sasa nami nasema katika maudhui hii niliyoikhtari mwenyewe nitumie kauli ya ulama bulagha wa fusaha, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia, niazime masikio sikivu na nyoyo zingativu, linataidhu biha walinakhudhahu ibra, ili mimi nanyi tuwaidhike, lakini pia ndani yake tuchukue mazingatio makubwa na tuyasikilize haya kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Kipengele kabla sikuanza maudhui, Sheikh Uthman, tunaomba historia yako, na hili ni jambo muhimu. Historia yangu mimi, jina langu naitwa Athumani Michael Kupaza, naishi Dar es Salaam, lakini asilia yangu Tanga, na mimi ni Msambaa, na asili ya ilmu hizi tulizozipata ni chuo kule Tanga kinaitwa Zaharau, tukijinasibisha na Shekhe Muhammad Suleiman ambaye amesoma kwa babake Sheikh Suleimani Mbwana, na Sheikh Suleimani naye amesoma kwa Aba Kathiri na kuendelea, na silsila yao inakwenda mpaka kwa Sheikh Dahlani mufti wa Maka. Lakini sambamba na hilo pia ni wakusilimu mpaka kuulizwa historia, nafikiri chachu ni hapo. Nilianza kuishi mimi parokiani kwa muda mrefu, na dhehebu lilokuwepo ilikuwa ni Roman Katoliki, na mimi ni miongoni mwa watu ambao kwa fadhila za Allah, unajua Mwenyezi Mungu hata akikupa dunia akuandikii barua, na hata akiamua kukupa Uislamu mara nyingine hahitaji hata kumtuma mtu. Kuna da'wati tama, da'wa timilifu, adhana. Mimi nilisilimu sababu ya adhana, lakini mimi ni mtu pekee ambaye kwa sababu nilikutana na walimu walezi, nilikuwa nakwenda msikitini kusoma, alafu Ijumaa Kwa sababu nilikuwa mdogo, nilianza kuhutubu mapema sana. Basi nikiwekewa sturi na shekhe ni waone waumini, natoa khutba Ijumaa, alafu ikifika Jumapili kanisani, haikuwa na mjadala. Na shekhe kwa sababu alikuwa ni mtu ana hekima na busara, alikuwa akifanya kunikumbusha Jumapili hii usikose kanisani. Aliona wimbi lilonizunguka ni kubwa, kwa hiyo ningeanza upinzani mapema, ningezuiliwa mapema. Kwa hiyo baadaye kufika darasa la 5 nikakanseli, na ilikuwa ni tabu, niligoma tu kwenda kanisani, na kuna ishara nyingi ndani yake ambazo zilisababisha mimi kuniingiza katika Uislamu. Lakini katika watu walioishi kwa raha kipindi hicho, mimi hapa, kwa sababu nilikuwa nikivaa nguo kutoka Ulaya, hii haikuwa na mjadala, mtoto wa parokiani. Na miongoni mwa malengo ambayo nilikuwa naandaliwa ni kwenda Ulaya hasa kwa ajili ya kuwa padri. Hiyo ndo mbinu na mpango ambao ulikuwepo, na mimi nilikuwa natamani kama nini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye kanijalia natamani kuwa shekhe, sitaki tena kuwa padri. Kwa hiyo mimi ni muumini wa dhehebu hilo. Lakini pia baada ya kusilimu, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu karibia 10 katika familia yangu wote wamerudi upande wangu, lakini mmoja ambaye nazaliwa naye tumbo moja, ambaye ni dada yangu wa kwanza, yeye bado mpaka leo. Kwa hiyo natarajia dua zenu, mimi nishamuombea sana, lakini na nyinyi muombee, nishamlingania sana. Sayyidina Abu Huraira anasema kuntu ad'u ummi ila alislam fata'aba ilayya, mimi nimefanya da'wa sana kwa mama yangu, wa hiya mushrika, naye ni mshirikina. Nikimweleza habari za Mtume ndo anaponda kabisa. Sasa wakati nimeshindwa, nikatoka nikaenda kwa Mtume Muhammad, nikamwambia Mtume, nimefanya da'wa, nimeomba dua ili Mwenyezi Mungu amwingize na mamangu katika dini, ataki. Sasa mimi nishafanya da'wa, ud'u Allah ta'ala an yahdiya umma Aba Huraira. Dawa inaenda na dua. Mimi nishafanya dawa na leo mpo itikafu, dua zenu. Sasa mimi nishafanya dawa Abu Huraira, Mtume muombee mamangu awe Muislamu. Mtume sema Allahumma hdi umma Aba Huraira, Mwenyezi Mungu muongoze mamake Aba Huraira. Asema fakharajtu mustabshiran bid'awati rasulillah, nikatoka na furaha kwa dua ya Mtume, nikajua hapa lazima itasibu. Kweli nilipofika nyumbani, mama aliposikia nyayo zangu akasema, we bila shaka ni mwanangu Abu Huraira. Kabla hujaingia nyumba hii nakuambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mamake alisilimu Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakharin, ni sahaba ambaye amehifadhi hadithi za Mtume 5374. Hii fadhila hii kubwa kwa miaka 4 tu, basi mpe imani. Na huyu kamlea Abu Huraira, na huyu dadangu kanilea mimi kama alivyonilea mama. Sasa ndo niko hivi, kwa nini Allah naye asimpe kheri? Kwa hiyo muombeeni dua inshallah khair.
Amin.
Baada ya hayo, kina mama na kina baba, niulize mujarrad sual, ma huwa nikah? Maudhui yetu ya leo ni ndoa. Idha qila laka man nikah, sasa wewe ukiambiwa ndoa ni nini, hapo ulipokaa bila shaka una miaka 5, miaka 10, kama mimi nina miaka 15 ndani ya ndoa. Sasa ukiulizwa ndoa ni nini, tena tuachane na hiyo annikah, Kiswahili tu ndoa, ili neno la Kiswahili tu, ndoa ni nini Kiswahili sahili. Na kama hujui ndoa ni nini, ulioa vipi au uliolewa vipi?
Kila kitu katika ulimwengu lazima kiwe na taratibu na kila kitu lazima kifahamike mapema. Na ndio maana leo tukisema ndoa za leo zina uchanga mwingi, zina utoto mwingi, hatumaanishi walioana watoto. Mara nyingine ni wazee wa miaka 100, lakini ndoa yao bado ina uchanga mwingi. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja ajue ndoa ni kitu gani, na ikishajulikana hiyo hakuna matatizo. Alafu uzuri uloje, ilmu ya ndoa wala haihitaji elimu ya masters wala PhD. Hata mtu wa darasa la 7 akitulia vizuri kwa mwongozo mdogo tu wa ndoa anaweza akawa na ndoa bora kabisa. Ukisema ndoa kwa maneno ya Kiswahili huwa ibaratun an nutqin bi arba ahrufin, yaandike hayo. Ukisema ndoa ni sentensi ambayo imeandamana na herufi nne tu. Ndoa, herufi ya mwanzo N, herufi ya pili D, herufi ya tatu O, herufi ya nne A. Herufi ya mwanzo N ndo hiyo ndoa yenyewe. Sasa ndoa ina sunna zake, ndoa ina fardhi zake, ina taratibu zake, ina instruction zake, ina irshadati zake, ina mwongozo wake. Ndoa ikikosa mwongozo, herufi iliyokuwa jirani inayofuata ni herufi D. Herufi D maana yake inaingia kasoro, inaingia mapungufu, inaingia doa. Alama kwamba ndoa yako imeingia doa ni kuanza kutukanana, ni kuanza kupigana, ni kuanza kupeana talaka, ni kuanza kukosa raha kabisa. Na haya yote hayakuwa matarajio ya ndoa. Mwanamume wakati anaoa alikuwa ana dream kwenda kupata raha na starehe siku zote, wala hajaaga kwao kwamba baada ya miezi miwili mtakuta tulipopigana na mke wangu hatuna hata raha, tunatamani kuachana. Haikuwa lengo lake. Na hata mwanamke hasemi mimi bwana naolewa, baada ya mwaka njooni mnione nilivyokuwa nimechakaa, nilivyopigwa, wala haya yote hayaoni, lakini yanakuja kutokea tu, kwa sababu hii ndoa ilivyokosa mwongozo hii ikawa imeingia kasoro, ikawa imeingia doa, ikawa imeingia mapungufu. Ikiwa imeingia mapungufu ndoa, herufi inayofuatia ni herufi O. Hii herufi O inakuambia huyu siye, ulikosea wewe, oa mwingine. Ndio unamkuta mtu ana mwezi mmoja asema shekhe, naweza kuongezewa mke wa pili. Au kama ni mwanamke anasema umekosea, ulifanya haraka, huyu siye, olewa kwengine. Ndo pale unaposikia nipe talaka yangu na unaniacha leo, kesho wallahi mimi naolewa, nitakuacha na kuambia hata mimi sijakuhitaji, imekuwa kuwa tu. Kweli wanaweza wakaachana, na huyu mume akatoka akaenda kuoa mke mwingine, au huyu mwanamke akaenda akaolewa na mume mwingine. Lakini yala alasaf, pengine akaingia pabaya zaidi kuliko pale pa mwanzo, na akiingia sehemu mbaya, na hivi ndio ilivyo, kwa sababu hana mafunzo, hana taalimu juu ya hili. Akiingia pabaya, herufi inayokuja mwishoni ni herufi A. Maana ya herufi A ni mtu ashachoka sasa. Unamkuta mtu anasema mimi kuolewa tena basi, au mwanamume asema mimi mambo ya wanawake miida kazi zangu zinaenda vizuri, sitaki kujichanganya tena. Kwa hiyo kuna kundi kubwa, sawadu a'dham, la wababa hawataki kuoa tena kwa sababu aliopitia katika ndoa. Lakini kuna kundi kubwa la kina mama hawataki kuolewa tena. Ya rate Wanandoa wangesoma tabia ya meno na ulimi. Hii tabia ya meno na ulimi wangeisoma kwa umakini, hakuna ndoa ambayo ingevunjika hovyo hovyo ulimwenguni. Ulimi ni mlaini sana, layinan min harir, ni mwepesi, ni mlaini ulimi. Lakini pamoja na kuwa ulimi ni mlaini, unaishi na meno magumu. Meno ni jabbar, meno ni magumu na meno ni hatari sana. Lakini ulimi utafanyaje? Ulimi maisha yake hauwezi kupitisha maisha bila ya meno. Sa ulimi unahitaji chakula laini, ulimi unahitaji kuvunjiwa mifupa, meno yanavunja mpaka mifupa, ulimi unataka kupakua. Ulimi bila meno hauwezi ukaishi kabisa, lakini meno mwenyewe ni magumu kweli kweli. Na vivyo hivyo meno nayo yanasaga chakula, lazima kipakuliwe na ulimi, na meno pia na ukatili wake, hauwezi ukaishi bila ya ulimi. Vivyo hivyo Mwenyezi Mungu hii dunia kaiumba kwa ajili ya wanaume. Alivyoona wanaume wamekosa utulivu, akawaumbia wanawake. Wanaume hawawezi kukamilika sifa ya kiume mpaka waumbiwe wanawake. Na hata mwanamke kama anasifiwa, huyu mwanamke ni mzuri, uzuri wake hawawezi kuuona wanawake wenzi wake mpaka apate mwanaume, mpaka apate sifa ya kuishi na mtu jinsia tofauti. Kwa hiyo sisi wa baba hatuwezi kuishi bila ya wanawake, na wanawake nao hawezi kuishi bila ya sisi, kama ulimi hauwezi kuishi bila ya meno. Ulimi ukasoma tabia ya meno. Meno ni mkorofi asilia yake, meno ni mkali, lakini ulimi unasafiri, unakwenda mpaka kiti cha mzee meno. Lakini mwenyewe meno akitaka kuja kukaa sehemu yake, ulimi unarudi kwa haraka kabla meno hajaja. Rahimallahu mraa au rajulan arafa makanihi wa wakafa inda haddihi. Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu yoyote yule ambaye anajua pozisheni yake ni wapi na akaenda kusimama bila ya kuhimizwa. Ya lal asaf, mwanaume hajui pozisheni yake na mwanamke hajui pozisheni yake. Ulimi ukiona meno anarudi, unaondoka mapema, na ukichelewa utapatwa na madhara makubwa ya kugongwa. Meno yanarudi, ulimi kishaondoka. Japokuwa vile meno yalivyoumbwa haukatiki muda, yanakuwa na asili ya ukorofi. Mara nyingine bila ishu ya chakula, unakuta mara moja moja meno yanaufuata ulimi na yanaugonga. Waweza ukajikuta unaongea tu, mara umejing'ata, hakuna ishu ya chakula. Sasa ulimi ukienda ukigongwa na meno, hauweki nia ya kulipiza kisasi, bali unazidi kukaa mbali kabisa ulimi. Maisha yanazidi kukatika, wanaishi kwa amani, lakini asilia yake meno ni mkorofi. Hii ndo asili. Na ulimi ungetaka kulipiza kisasi, pasingeeleweka hapa, wangeshindwana siku moja tu. Hawashindwani kwa sababu ulimi una akhlaki njema. Nini maana ya mfano huu? Meno ni mwanamke, ulimi ni mwanamume. Mwanamke alivyoumbwa na Allah ana siku zake mwanamke, bilaks siku nyingine si zake. Khulqia, mwanamke akiwa ndani ya siku zake hayuko nomo, hayuko sawa, hata feeling zake zipo karibu sana na homoni zake. Maji ya uzazi ya mwanaume, Mtume anasema abyadhun wa mughalladhatun, maji ya uzazi ya mwanaume ni meupe na ni mazito na yako mgongoni.
Lakini maji ya uzazi ya mwanamke asfaran wa khafifa, ni ya njano kisha ni mepesi na yapo hapa karibu na moyo wake. Ndo maana mara nyingine anakuwa kigeugeu, ndo maana mara nyingine ana tabia ya kulielewa jambo vibaya, na mara nyingine akilihifadhi jambo katika moyo wake halitoki mpaka kiyama. Mwanamke akiwa mara nyingi katika siku zake zinaweza zikawa tatu, zikawa tano, zikawa saba. Akiwa kwenye siku zake anaweza akapatwa na homa, anaweza akaumwa na tumbo. Lakini kipindi hichi kibarul ulama wanasema ni kipindi ambacho lazima hata awe mwema vipi, ajikontrol vipi, lazima ataleta ule ujinajike wake. Kwanza ni kipindi unaweza ukamwambia jambo vizuri katika mazingira ya furaha ya kutengeneza familia, akalichukulia tofauti kabisa jambo hili, akawa mwingi wa kukasirika, akakuchokoza. Na haya yametokea mpaka kwa Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Akitoka ndani ya siku zake anakuwa kawaida mwanamke, mnashauriana, mnazungumza. Lakini mwanaume siku zote ni zake, hakuna siku ambazo si zake mwanaume. Ndio maana hata katika mambo ya hisia, mwanaume saa yoyote, muda wowote, yani mwanaume kwa lugha nyingine, huyu mwanamume anakuwa nomo siku zote, hana mapungufu, hana sifa ya kisirani mwanaume. Na mwanaume ukimwona ana tabia ya kununa kama mwanamke baada ya magomvi, kwa sababu wanawachuoni wasema laqad iktashafna, uvumbuzi tuloupata, kwa sababu wanaume tuko imara, litakapotokea tatizo ndani ya ndoa, kwa sababu tumewatambua wanawake, Mwenyezi Mungu kawapa udhaifu huo, basi jifanye we ndo mkosa, hata kama kosa lake, kwa sababu we huna nafasi ya kununa. Ukimuona mwanamume ana tabia ya kununa hovyo, mke kesha akasirika naye kakasirika hovyo tu, basi huyu ana tatizo la kisaikolojia. Na tatizo lenyewe la kisaikolojia wanasema pengine huyu alikosa suhuba ya malezi ya baba, kwa sababu baba ana 80% ya malezi ya mtoto, wakati mama ana 18% ya malezi ya mtoto. Ndo maana baba kwa siku inatakiwa amkumbatie mtoto wake mara mbili, kwa sababu kumbatizi la baba kwa mtoto lina vitamins nyingi, zinasaidia mpaka kichwa chake kuliko kumbatizi la mama kwa mtoto. Amkumbatie mtoto wake padei mara mbili, aendelee kumkumbatia mpaka atakapofikia umri wa miaka 12, ndio hapo imetosha, ashamtengeneza mtoto. Ndio maana sheria yetu ya Kiislamu, mtu akifiwa na baba huitwa yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallama mapema ameitwa yatima, lakini alileleka na mamake mpaka miaka 6. Imam Shafi kaitwa yatima, alikuwa na mamake mpaka anamtoa kwenda kusoma kutoka Gaza mpaka kumpeleka Madina, mamake anaye. Hafidh Ibn Kathir Damashqi alikuwa na mama, baba hana, kaitwa yatima. Sasa wanasema ukimpata mwanaume ambaye hata ana miaka 60 baadaye kama hakuwahi kupata malezi ya baba, huyo anaweza akawa na tatizo la kisaikolojia baadaye. Sasa mara nyingi wanaume ambao wamelelewa na single mother wana matatizo ya kutokusimama sawasawa katika majukumu ya kiurujula. Yani Allah aliposema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu, wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa vile ambavyo Allah amewafadhilisha. Tumefadhilishwa mengi, nguvu, tumefadhilishwa mengi, akili yetu sisi ni ndogo, si kama wao.
Mwanamke ana ile IQ kubwa ya akili kuliko mwanamke, na anaweza akafanya mambo manne kwa wakati mmoja, wakati mwanamume mambo mawili yanamshinda. Mwanamke unaweza ukamkuta anapika, anawasha moto, anakoleza na miguu yake, wala hana wasiwasi, lakini wakati huo huo ananyonyesha mtoto, wakati huo huo anasonga tena, wakati huo huo anaongea na simu, ndiyo umefika wapi hivi sasa, wala hachanganikiwi. Lakini mwanaume mambo mawili tu kesha feli. Sasa huyu ana akili kubwa, lakini akili yake haiwezi kuresistance. Yani mwanamume akili yake ni ndogo, lakini Allah amempa fursa, akilifikiria jambo, akihamakia jambo, ana fursa ya kufikiria faida zake na hasara zake, na mara nyingi anafikiria faida endelevu. Ndo mmoja anaambiwa na Mtume, innafika khaslatain yuhibbuhum Allah alhilmu wal ana. Hizi sifa za kiume hizi. Wewe sahaba una mambo mawili na Allah anayapenda kweli kweli, kana kwamba Mtume anasema yule mwanamume na Muislamu ambaye hana mambo haya aingie katika kitivo hichi, aingie katika kulia hiyo. Mambo gani? Alhilmu wal ana, upole na umakini katika mambo. Ukiwa na sifa hizi mbili, likikujia neno au tendo, kama mwanaume uliamui jumla jumla, unaliweka katika mikono, unafanya bahth, unafanya tafiti, hata baadaye ukifanya maamuzi ni maamuzi yenye faida endelevu. Sasa mwanamume yeye siku zote akili yake iko sawa, hawezi kuwa na akili kama mke wake, hawezi kuwa na kisirani kama mke wake. Ndo maana kuthibitisha hilo hata katika masala ya kihisia, mwanamke zile feeling zake ukizichezea kibaya vidogo tu, zile homoni zake hazifanyi kazi, hana hisia. Mfano mathalan, mtoto ndani anaumwa, mtoto ana homa. Akiwa mtoto ana homa akapewa dawa akalala, waweza ukamwendea mke wako, ya fulana binta fulana, uridu kili firash, mke wangu njoo kidogo. Atashangaa, we huna hata huruma, mtoto anaumwa unaniambiaje wewe? Angalia na we macho utakavyoyatoa. We mtoto kisha kunywa dawa na kashalala, inakuhusu nini we mtoto? Ye hana hisia tena. Lakini wewe muda wowote, iwe usiku iwe mchana. Ndio anasema siku moja alikamatwa mchawi, tena mchawi mwenyewe alikuwa ni binti mdogo, tena binti mrembo. Hapa Dar es Salaam hapa akikamatwa mchawi huwa anapigwa, yuko uchi, amefundishwa fundishwa tu na bibi yake binti huyu. Alipokamatwa, kakamatwa na wanaume wakimtizama binti mdogo, binti mzuri, wenyewe wakatoa fatwa, wasema huyu wala hana haja ya kupigwa, apigiwe nini mchawi mzuri namna kama hii? Kila mmoja akafanya uchafu huo, ile akalia. Wamejiandaa saa ngapi? Wanaume muda wote wako sawa kabisa. Ndio maana ukimuudhi mkeo, Mtume asema walikulli shay'in muqaddima, kila kitu kina preface. Katika tendo la ndoa kuna ikhlas na istikhlas. Hata ukimwendea akiwa ana maudhi maudhi ndani ya nafsi, hiyo hisia haipo kwake, atafanya kukuridhisha wewe. Mimi pia ni mtu wa counseling. Alikuja dada mmoja ya Kiarabu nyumbani, akanieleza matatizo ya mume wake mengi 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 mengi. Aliponieleza yale matatizo, akaeleza hata mambo hayo mimi sitaki tena naye, nalala chumba changu na yeye chumba chake. Nikamwambia kwa hiyo haki zake vipi? Ambia akishajisikia mwenyewe anakuja kufanya haki zake, anaondoka, anankera. Sitaki, lakini nikimzuilia atanipiga. Kwa hiyo anakwenda, lakini hana hisia. Kwa hiyo mwanamke ana siku zake, akiwa katika siku zake mpe udhuru, lolote linaweza likatokea kwa upande wake. Ama wewe baba huna siku zako. Kwa hiyo ungeishi na tabia ya ulimi na meno, kwamba meno ana asili ya ukorofi, ndo Allah kamuumba hivyo. Sasa Allah kaumba viumbe vingi, hakuna kiumbe alichokisifu. Amemsifu mwanamke kwa makri, kwa matatizo, na matatizo yake sio siku zote, hasa akiingia kipindi hiki hayuko sawa mwanamke. Mara nyingine anajitahidi kujizuilia, lakini haiwezekani kabisa kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Katika Suratu Rum Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake yeye Allah, miongoni mwa ayatun mar'iyatun, miongoni mwa alama za kuona, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni nyinyi wanaume kuumbiwa, sisemi wake zenu, azwajan, wenza wenu. Mwanamke akiwa amefiti sehemu yake, huyo anaitwa zaujatun mar'iyya. Mwanamke akiwa ana kasoro kasoro kidogo na matatizo, huyo anaitwa imraatun. Wanawake wote ndani ya Qur'an walioleta shida kidogo waliitwa imraa. Utakuta kule dharaba Allahu mathalan lilladhina amanu, tena lilladhina kafaru, utakuta mraata Nuhin wa mraata Lut, sio zaujata Nuhi wa zaujata Lut, kwa sababu wakeze manabii hawa walivuruga, hawakutaka hata ile dini ya waume zao, wakakosa kilma cha kuitwa zauja, wakaitwa imraa. Lakini pia Nabii Allahi Zakaria asema kaifa yakunu li ghulamun, nitampataje mtoto wa mraati aqira, na mke wangu ni tasa. Hakusema wa zaujati. Kwa nini mkewe Zakaria kaitwa zauja? Leo kina mama, nataka uniambie we ni zaujatun mar'ia au we ni imraa, na we utaniambia na we ni zaujun au ni rajul, na nyumbani una imraa au una zauja. Kuna baadhi ya vitu ukivifanya utampata zaujatun mar'ia. Mkewe Zakaria wanasema sababu ya ule utasa aliokuwa nao imeondosha furaha katika family, akaitwa imraa. Lakini wengine wanasema sio hivyo, kwa sababu alikuwa na maneno makali kwa mumewe Zakaria, akakosa kilma cha zauja, akaitwa imraa. Mwanamke safi nzuri anaitwa zauja. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Hapa wa khalaqa minha zawjaha, akamuumbia mkewe, akamuumbia mwenza wake. Kwa hiyo Hawa umma albashar pia amepata kilma cha kuitwa zauja kwa sababu alifiti sehemu nyingi sana. Penzi yana daraja 15. Akianza kufika daraja ya 5 tu mwanamke huyu anaitwa zauja. Daraja ya mwanzo ya mapenzi inaitwa taalluqu. Taalluq ni kutizama kitu mpaka ukawa umeshangaa, umeganda pale. Mke wako akiwa anakupenda sana, kidogo tu uko naye, hii inaitwa taalluq. Hii ni daraja ndogo sana. Leo wallahi kuna vitu tukivichukua ndoa zetu zitakuwa mpya, tuseme inshallah. Daraja ya pili inaitwa sababa. Sababa kamain yanzil min qimamil jabal. Sababa ni kama maji yakitoka juu, ukuta ukiwa si madhubuti yanavunja ukuta.
Mwanamke ukiwa umempandikiza mapenzi, na hii inapandikizwa, Waarabu wanasema izrail hub tahsudul hub, panda mapenzi utavuna mapenzi. Hii daraja ya pili, mwanamke ukimpandikiza mapenzi, hata awe geti kali atavunja, atakwenda popote. Lakini hii kwa wanaojua kupenda, hii bado ni daraja ndogo sana sana. Daraja la tatu wanaita gharama. Allahumma sirf anna adhaba jahannama inna adhabaha kana gharama. Hii gharama ni kumganda mtu. Mke wako ukimchuma moyo kwa vitu nitakavyokutajia, ukiviweka, anakuwa na daraja ya gharama, na hii bado ni ndogo. Akiwa na daraja ya gharama, ndo zile simu, umekula mara kashakuja ofisini, vipi, nimekuletea chai, sasa mpaka uje mpaka huku, anakuganda muda wote, gharama. Daraja ya nne hii inaitwa shaghaf, wanaita hubbul qatil, mratul aziz turawidu fataha an nafsihi kad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Hii shaghaf ipo katika suratu Yusuf. Hii shaghaf alikuwa nayo Sayyida Zulaikha alayha salam. Hii wanaita mafuriko ya mapenzi. Duniani hapa wanasema mtu mwenye nguvu kuliko watu wote ni mwanamke. Mwanamke anajua kupenda kuliko mtu yoyote. Mwanamke na mwanaume wakianza murawida, kutongozana, wanasema upendo wa mwanamume unaanzia 100%. Kamuona mwanamke, kwa sababu mwanamke kaumbiwa maumbile yake istimaa, kaumbiwa kusikia. Mwanaume maumbile yake kaumbiwa an-nadhar, ilmu shahadat, kaumbiwa kuona. Alistimaa wa nadhar, ala ya kusikia ni muhimu sana kuliko kuona. Hii ni muhimu sana. Ukisoma Qur'ani al-Karim, mara nyingi ukitajwa uoni na usikivu, hutangulizwa usikivu. Na kitu kikitajwa mambo mawili matatu manne ndani ya Qur'ani, cha mwanzo kama kimesifiwa basi ni kizuri kuliko kinachofuatia, kama kimepondwa basi ni kibaya kuliko kinachofuatia. Angalia aya ya Qur'ani, inna Allaha sami'un basir. Huoni inna Allaha basirun sami', hakuna habari hizo. Wasikia wala hum qulubun la yafqahuna biha, alafu wala hum a'yunun la, wala hum adhanun la yasma'una biha, thumma madha, wala hum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Mwanamke ameumbiwa kusikia, mwanamume ameumbiwa kuona. Nikiweka nukta fupi katika hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia kutokamana na nafsi zetu sisi wenza wetu. Allah amewaumba wanawake wametokamana na sisi, kwa sababu mbele kuna kipengele tupate utulivu. Wasingetokamana na sisi kungekuwa hakuna utulivu. Ya reti wangekuwa ni majini, ni mashetani au ni wanyama, yale matirio yao, kungekuwa hakuna utulivu hata kidogo. Lakini ili iwe utulivu, wawe binadamu kama sisi. Kwa hiyo wametokamana na sisi, lakini pamoja wametokamana na sisi, hata hawafanani na sisi. Mke wako angekuwa na ndevu kama wewe, kuna uzuri gani bwana? Angekuwa na vigimbi kama wewe, ingekuwaje? Ana sauti kama wewe, ingekuwaje? Sasa kuweka different, Allah amempa mwanamke viungo 99, viungo 99 ladhatin, kwa sababu ya jicho la mwanaume. Na tukaambiwa vitatu ndo vikubwa zaidi, na kina mama vificheni sana hivyo viungo vitatu. Ala rasihim, kiungo cha mwanzo, kiungo muhimu sana, awalan thadiyaiha, kile kifua cha mwanamama. Ndio maana wanachuoni wanasema Alhurra tamutu juan wala taakul bithadiyaiha, mwanamke muungwana anakubali kufa njaa. Mwanamke muungwana hawezi kula kupitia kifua chake. Wanawachuoni wameeleza kifua kwa sababu sawadu a'dham, 99% ya kina baba wakikutana na wanawake, sehemu ya mwanzo kutizama vile vifua vya wanawake. Wengine watatizama vitu vingine, lakini hichi kinachukua namba moja. Ndio maana Waarabu zamani walikuwa wana tabia kukodi watu wawanyonyeshe watoto wao ili vifua visilale. Miongoni mwao ndio maana Mtume Muhammad akasoma akanyonya kwa Halima Saadia, kwa Thuwaibatul Aslamia, kwani mama yake hakuwepo. Watu walikuwa wanakodiwa ili kulinda kifua hichi. Na hichi kifua usione hakina maana. Ukiingia katika masala ya afya, wanasema baba ambaye, ndo maana Allah akawaita aya hawa, yani ukituliza kichwa chako wallahi unashufu, unauona azmatillah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu wanawake. Sasa ukimtizama mkeo kwa jicho lako katika kifua chake, wanasema ya atika vitaminati fi jismik, kuna vitamini zinaongezeka katika mwili wako. Na kuna mambo mengine naweka dash dash, ukikiendea wanasema yazidu aqluka, pia ile akili yako inaongezeka. Ndio maana ukiwachukua wanaume wawili, yule ambaye katoka kwa mke wake siku mbili tatu na yule ambaye ana mwezi hata mambo ya wanawake hayamshughulishi, ukiwaweka kwenye kazi ngumu za kuumiza kichwa kama elhasuba, kompyuta, yule ambaye ametoka kwa mke wake kichwa chake kina duwel, kina ufanisi mkubwa kuliko yule ambaye hakushiriki mambo ya wanawake. Ndio maana Mtume asema ma fi ruhbani fil Islam, katika Uislamu hakuna upadri wala uaskofu. Annikahu min sunnati, hii ndoa ni mwendo wangu mimi, ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukiacha viungo 99 vya kina mama, wao wanazo staili kwa ajili ya mwanamume, kwa sababu ndoa ni ibada kubwa, 110, na kila mwanamke itakiwa asome mambo hayo. Wakasema miongoni mwa staili, miongoni mwazo mwanamke atambue Mwenyezi Mungu amemuumba mwanaume, tamaa yake ipo katika macho. Kwa hiyo ajue mume wake mpenzi pia anaenjoy jambo lake kwa kuona. Mwingine humwambia zima hizi taa zote, ajue anamdhulumu mwenzi wake, anataka kuziona zile aya za Mwenyezi Mungu ili apate utulivu, kichwa chake kisalimike kabisa. Sasa huyu mwanamke hivi viungo alivyopewa, we unaona. Ukishaona hivi viungo, unaanza kumpelekea njaa yake. Yeye kaumbiwa sikio, unaanza kuuchuma moyo wake na kupenda, nitakufanyia kadha. Sasa kipindi kile unamtaka, wanasema we upendo wako ni 100%, lakini yeye 0%. Kila mmoja ana historia. Mke wangu mimi alinitukana bwana, alikuwa hataki, alituma watu wanifukuze, bado hajakuelewa. Yeye kaumbiwa sikio, unasema nini? Sasa kipindi hiki mwanamume anachonga barabara, mashairi yote mazuri atayatafuta. Unajua mwanamke ana njaa ya maneno mazuri, utashangaa. Kuna mambo manane, kuna mambo manane mwanamume itakiwa kila siku amfanyie mkewe mambo manane, lakini yala alasaf anayafanya kipindi cha murawida cha uchumba. Mwanaume akiyafanya mambo manane haya, mambo manane yenyewe hata siyataji hayatoshi, nataja moja tu miongoni mwalo, I love you. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukimpenda mtu mwambie nakupenda, usigugumie rohoni. Hata mimi hapo ukisema shekhe bwana, nimeona nasaha zako, mimi nakupenda. Katika watu wote hapa ukiniambia nakupenda sikusahau, kuna kitu umeweka kwangu. Sasa mwanamke wanasema hivi, kila dakika 3 anasahau kama yeye anapendwa.
Kila dakika tatu. Ndio maana mara nyingine akuuliza, hivi unanipenda wewe? Anataka asikie. Sasa unamkuta mtu katika mambo manane, nakupenda, anaiongea kwa kila majina, nakupenda, nakupenda, anamsifu, anamghuri mpaka anampandisha daraja ya mapenzi inaitwa shaghaf, mapenzi ya mafuriko. Sasa hapa kila siku anaanza kuongezeka naye upendo, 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 mpaka mwisho mwanamke anakuwa mwenda azimu, huyu lazima anioe huyu. Sasa ukishamuoa, ushampata, unalegeza kamba. Kila siku upendo wako baba unashuka mpaka unakuwa 0%. Yeye mwenzio upendo wake unakuwa 1%. Kupata madhambi, umeanza kucheza vibaya na hisia zake, kwa sababu hakuna anayependa kama mwanamke. Wanasema upendo wa mwanamke ni upendo ambao umezungushiwa chuma, drili zile za nondo, ni upendo madhubuti mno. Moyo wa mwanamke una chumba kimoja, ukiingia wewe haingii mwingine kabisa. Aweza akaenda akasoma Ulaya miaka 20 asiguswe na mtu yoyote, kwa sababu kuna mtu anampenda. Mwanamke hivi ndo alivyo, japokuwa maskini, huthamini thamani ya upendo wake. Kila siku unamjeruhi, unafanya unachokitaka juu ya mwanamke. Lakini upendo wa mwanaume ni upendo wa tepu tu, ukiuchezea unabanduka muda huo huo. Mwanamke ni kama simu za zamani, ukiweka laini ya Zantel Tigo haisomi. Maisha. Upendo wa mwanamke ni upendo wa aina yake kabisa. Akipenda keshapenda kweli. Na mwanamke akikwambia nakupenda, ujue amekuelewa kisawasawa. Lakini upendo wa mwanaume ni upendo uliokuwa dhaifu, ana vyumba vingi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, sasa wewe fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Kabla ya kuwasema kina mama, kwa sababu tumesema mwanamke leo hodari, mwanamke hodari, hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke. Mwanamke atakapoolewa, yeye ana njaa tatu, ana njaa tatu tu, na hizi njaa atakayemlisha ni wewe mume wake. Njaa zenyewe zinaitwa LCC, Love Care Concern. Hizi njaa tatu hizi, unajua mtu akiwa na njaa zikiandamana na kiu, anaweza akala sehemu hata si sehemu sahihi. Anaweza akapita pahala kuna khitma, watu wanasoma, e bwana karibu, asante bwana karibu, ngoja tu nile, anakula si sehemu sahihi, njaa imemkamata. Mwanamke yeyote ambaye mumeo hakumlisha lazima ataenda kula sehemu nyingine yoyote ile. Wanasema njaa ya mwanzo ya mwanamke elo love. Mwanamke anahitaji true love. Mwanamke anahitaji mapenzi ya kweli. Leo ukimuuliza mtu unampenda mkeo, ambia naam. Unampendaje mkeo? Hebu tuambie. Watu hawajui kupenda. Kupenda kwenyewe kuna mali ghafi zake, kuna mbegu zake, lazima uzioteshe hizi mbegu hizi. Wanaume wengi wanajua kuhudumikia ndo kupenda. Mimi nampenda mke wangu, nimemjengea nyumba, napenda watoto wangu, nimewasomesha. Unaweza ukawa unampa mke wako kila kitu, lakini akasema mimi mume wangu hanipendi. Au watoto unawasomesha shule nzuri, lakini baba sisi hatupendi. Upendo sio huo, ni sehemu ndogo sana hiyo. Mathalan, mtu ukampa mimba halafu hujamuoa, ustawi wa jamii utakuwajibisha lea mimba na lea mtoto, si unatoa pesa? Sasa ukitoa ndo unapenda? Ni out of love, umelazimishwa wewe. Kwa hiyo kuhudumikia si kupenda. Mbegu ya mwanzo ya mahaba kwa mwanamke inaitwa hivi, ifrighi alwaqti ma'aha. Mbegu ya mwanzo ni kumpa muda, tena muda muhimu. Wanawake wengi waulizeni, wanapewa muda wa makombo, ili halina mjadala. Wanawake wengi wanapewa muda wa makombo. Ushamaliza kazi zako, Huna lako jambo, unarudi na umechoka na umetoka alfajiri. Wanawake kilio chao cha mwanzo ni kupewa muda. Kwa nini wapewe muda? Asi nisikilize sasa. Wanasema hivi, mwanamke apewe muda ili aongee sana kisha asikilizwe sana, kwa sababu kwa siku mwanamume anaongea maneno 6,000, lakini kwa siku mwanamke anaongea maneno 20,000. Na katika hayo maneno 20,000 hakuna pointi, umbea kidogo, makelele kidogo, shida kidogo. Na wanaume wengi hawapendi kusikiliza porojo za wanawake, wanataka pointi. Utarudi atakwambia we huelewi, we jeuri nini, nisikilize ndo ulivyo hivyo hivyo siku nini. Mwisho TANESCO alikuja akakata umeme. Sasa ungeniambia tu umekata umeme atazunguka. Wanaume hawapendi hichi. Lakini sifa ya mwanaume bora ni yule anayetoa muda kusikiliza porojo za mke wake. Usipotoa muda kusikiliza porojo zake, wako wenzio watatoa muda kwa ajili ya porojo zake na watamchukua. Wanasema mwanamke lazima aongee sana. Tena yule mwanamke ambaye ni mchache wa maneno na anaongea wingi wa pointi, kila akiongea anaongea pointi, wasema huyu ni mpungufu wa akili. Kwa hiyo sisi tunapokutana na wake zetu mpaka tukapata spams, wanasema tunasafisha akili yetu, lakini mwanamke akili yake inasafishika kwa kusikilizwa sana na kuongea sana. Ndio utamkuta mwanamke unarudi umecheka, anaongea vitu, mara nyingine anakusimulia simulizi ulimsimulia wewe. Unaambiwa mme wangu hicho kisa cha Nabii Allah Idrisa, kisha baadaye ile akili inarudi, kwani si uliniambia wewe? Lakini mwambia wewe twende tu, hata mimi mwenyewe nishasahau. Hilo anapenda mwanamke. Mwanamke anapenda umshike mkono mtoke barabarani, aulizwe huyu ni nani, asema huyu si ndo baba fulani, wewe humjui. Lazima utoe time, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutoa time tu na mkewe, bali alicheza na kukimbizana na mke wake Sayyida Aisha na wengine wengi. Alikuwa akiyafanya haya, anajua hii ndio tiba ya mwanamke. Na usipompa muda mwanamke, miongoni mwa athari zake anaanza kuwa na hasira, anaweza akamchukia mtu bila sababu, hata ule mzunguko wake wa kalenda ulama wanasema ukaharibika kabisa ule mzunguko wake. Kwa hiyo tiba ya mwanamke ni mwanaume. Ndio maana nikasema mwanamke hawezi kuishi bila ya mwanaume. Jambo la mwanzo, lazima umpe muda mwanamke. Lakini jambo la pili, umjali mwanamke, umjali. Hapa ndo unatengeneza mapenzi, na kumjali ni maneno mazuri, na miongoni mwa maneno mazuri kumvisha mkeo, katika zile haki sita za mwanamke, hii miongoni mwao. Ukiwatizama wanawake wengi leo waliopendeza, unakuta wamejipendezesha, hawajapendezeshwa. Ukimnunulia mke wako hata kienga chifu, usishangae akaonesha mpaka kwao, baba fulani kaniletea hii. Akiuliza na mwenzie, baibu hili zuri umepata wapi? Mume wangu kaniletea. Hata yule anayeuliza hupata wivu. Lazima mwanamke ajaliwe. Jambo la tatu nisilieleze, nieleze ile headline ya upande wa wanawake. Kwanza kabisa, jamanini, mahusiano haya hatuwezi kuyaepuka, ni ibada kubwa sana, ibada ya ndoa. Lakini ndoa ni mafiga matatu tu. Ukikosea hayo mafiga umefeli, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Figa la mwanzo ni kumpata mwenza sahihi. Figa la pili ni kupata mahusiano sahihi, na figa la tatu ni kuingia wakati sahihi. Niambie, mke wako, mume wako au mwenza wako ni mtu sahihi? Pili, kama ni mtu sahihi, mahusiano yenu ni sahihi?
Unaweza ukampata muumini mwenzio amesoma dini, lakini mahusiano yenu si sahihi, mmeyachafua, mmeyatia nuksi, mmeanza kwa kuziniana. Hii ndoa haiwezi ikawa salama abadan. Mahusiano yako ni sahihi, ndio maana changamoto haziishi ndani ya ndoa. Inawezekana mwenza ni sahihi, mahusiano ni sahihi, time ni sahihi, mmeingia katika ndoa, lakini hamjakomaa kihisia. Kuna baadhi ya wanawake walikuwa ni very happy, wakifurahi sana kabla ya zawaji, kabla ya kuolewa, lakini baada ya kuolewa walivyoingia katika mahusiano yasiokuwa sahihi, hawana furaha tena. Kila siku ni watu wa kulia, kila siku ni watu wa vilio. Walikuwa wanapendeza wakionana na watu, hivi sasa baada ya kuolewa haonani na watu tena, anazeeka kila siku, uzuri wote unaisha, anafujika. Na wanaume hivyo hivyo, alikuwa kijana mzuri, akisali vizuri, akisaidia wazazi wake, mwaminifu. Hivi sasa alivyoingia katika mahusiano si sahihi, kabadilika, hasali tena, hasaidii wazazi, kawakata wazazi, kawatapeli, kwa sababu ameingia katika mahusiano ambayo si sahihi. Nikifunga maneno yangu, kina mama nyinyi ni mahodari. Mwenyezi Mungu amekupeni nguvu. Yale maneno ya kusema mwanamke ni mtu dhaifu, haya maneno tu, nani kasema? Bali mwanamke ni kiumbe akuya, ana pawa. Miongoni mwa pawa zenu, maji yenu ya uzazi kwanza yako mbali kuliko sisi. Mwanamke anaweza akaona hata kiungo cha uzazi cha mwanaume asibabaike, asitishike, lakini kwa sababu tamaa yake haipo katika macho, tamaa ya mwanamke haipo katika macho, yaumia kwa siku. Mwanamume anawaza tendo la kukutana na mwanaume na mwanamke kwa siku mara 5 mpaka mara 7, lakini mwanamke anawaza habari hii kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5, tena kipindi maalum, sio siku zote. Na ndio maana mwanaume ni dhaifu. Allah asema nisaukum harthul lakum, wake zenu ni konde zenu, anytime waendeeni. So mwanamume ana kitu kinaitwa fiber au testosterone ambacho anacho 20 ya mwanamke, zinafanya kazi kwa haraka. Temperature yake ikiwa high, anafikia stage mwanamke lazima mwanaume amrejee mke wake, na akiambiwa stop hawezi kustop. Hilo tendo lazima atalifanya, hata na mnyama au akajichua au akaanza kwenda kwa wanawake wa haramu. Ndio maana Allah alipoanza kutaja ishu ya wizi, asari kuwa sarika faqta aydiyahuma jazaan bima kanu ya'malun. Alivyotaja wezi, kaanza kuwataja wanaume kabla ya wanawake, kwamba wanaume wepesi kuiba kuliko wanawake. Lakini ishu ya uzinzi alianza zani atuwazani, alianza kuwataja wanawake wazinzi, wanawake kisha wanaume, kwamba mwanamke ni mwepesi kuileta zinaa katika jamii kama asipomcontrol huyu bwana. Kwa hiyo nyinyi, hata nyie kina baba, ukikithirisha sana mambo ya tendo la ndoa kwa mwanamke, pia anaweza akakuchukia, yeye hajafuata sana jambo hili. Sasa kina mama, kupitia hili, mwanamke anayejitambua kisawasawa kabisa, hakuna mwanaume mgumu mbele yake. Tumewaona sisi baadhi ya wanaume ana mkewe wa halali, ana watoto wake wa halali, hasomeshi, hamlee mkewe, lakini yuko na hawara, kamjengea hawara, anasomesha shule nzuri watoto wa hawara. Hawara anamchuna kila siku, bebi, hebu fanya mpango, omba hata kazini, ununulie hata kagari. Yeye na mkewe wa halali wanaishi nyumba ya kupanga. Yeye na mkewe wa halali wanapanda kwenye daladala, lakini mwanamke wa haramu kamjengea na kamnunulia usafiri. Hivi yule mwanamke wa haramu ana nini we ambacho we huna? Mwanaume anahitaji istiqbal. Wanasema wateja wengi wa makahaba ni waume za watu. Ina maana wale wanawake wa ashirati wana lugha nzuri, wana istikbali, wana mapokezi ya kuwaiba wake za watu.
Waume.
Wana mapokezi mengi ya kuwaiba waume za watu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo kwa mwanaume hayafai hata kidogo. Miongoni mwa mambo yanayomuudhi mwanamume, la mwanzo, mwanamume hapendi kufananishwa na mtu mwingine. Mwanamume hapendi zile lugha, mtizame baba fulani, we mwanaume suruali, kuwa kama fulani, angalia anavyoangalia anavyoangalia familia yake, angalia yeye kafika chuo, angalia wewe darasa la 7. Mwanaume ili kwake ni sumu. Midamu umemkubali hivyo alivyo, mkubali hivyo hivyo. Hili la kwanza. La pili, sisi si malaika, mara nyingine tunateleza. Wanasema mwanamume haelewi somo kwa kufokewa, haelewi somo kwa kufokewa. Kwa sababu mwanaume ukimfokea, unanjia saa 5, unaambia hivi hivi, huwa mara nyingi hawawezi kujibu, ila wanajibu, lakini hujibu kwa vitendo. Miongoni mwa alama za kujibu kivitendo, maksudi anazidi kuchelewa. Yule mwanamke si anajifanya ana mdomo sana, haji. Wanasema mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sawa na nyuki akija akilia hapa sikioni, zzzz, yani unaona kama ufanye hivi tu, basi mwanamke ni zaidi ya hivyo. Mimi nilikutana na mwanamke mmoja, naomba imamu niishie hapa. Maanake mimi ukigusa mada za wanawake ndo basi tena. Nilikutana na mwanamke mmoja alikuja ofisini kwangu katika mambo ya counseling. Mwanamke huyu akasema anajiweka vizuri wanja wake mpaka unakauka. Mwanaume anarudi saa 6 za usiku, asema mimi nataka nile na mume wangu, naweka chakula mpaka mchana sili, namsubiri mume wangu arudi tule pamoja. Anarudi saa 6 za usiku mpaka zile hina na nawa, sitaki hata kujiremba tena, ananiudhi. Ustadhi, muite mume wangu. Yule bwana nikamuita, nikamwambia yahe, asokuwa na bahati ya bahatiki yahe, unasubiriwa mle pamoja, unapakiwa wanja namna kama hii, kwani unachelewa? Nilimuuliza mume wako anasali sala 5 na umra kaenda. Sema Allah, sawa. Yule bwana alipokuja akanambia, shekhe bwana, ni kweli mimi huwekewa maji mapema na chakula mapema, sijui nini mapema, natamani na siku naoa nilikuwa nasema namwomba Allah anipe mke ambaye atapenda kula na mimi, kuoga na mimi, nirudi mwanamke kajiremba, kwa sababu mwanaume kaumbiwa kuona. Sasa nikirudi nione sio dira lile lile latokea jana, nimkute leo kavaa hivi, natamani na mke wangu anajitahidi. Nikamwambia sasa mbona urudi mapema? Ambia sinarudi saa 6, sasa hivi nitarudi saa 8, nitazidi kuchelewa. Haya, kwa nini? Ambia atharthara, huyu mke wangu ana mdomo sana, ana maneno makali. Mi kila nikirudi tunafungua ukurasa wa vitabu, mi nakwambia tena, nakwambia tena, Mungu atakupa la kukupa. Ana mdomo. Sasa angalau nikirudi amelala napata nafuu. Yule mwanamke asema kumbe namfukuza mwenyewe, basi kuanzia leo tena nauzuia mdomo wangu. Yako mengi, lakini inshallah tukome na haya. Tukiongea mengi tutakuwa tunasahau. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.